Bana, kwenye gemu ya biashara mzee, leo amepiga gemu. Yaani wamecheza ule mpira ambao mimi nilikuwa nautarajia. Japo mwanzo sikutegemea. Mwishoni jamaa kama walikosea fulani hivi lakini wakajipanga. Wangeongeza kama goli la tatu hivi jamaa tungewamaliza mazima kabisa yani. Sema walikuja kufanya makosa kidogo lakini baadaye walijirekebisha. Kwa hiyo cha msingi tu mimi bana naweza nikawaambia jamaa wale wamecheza vizuri, ila watakapoenda kwa wale jamaa kule kama watakosa draw hata goli moja, maana ile goli itakuja kuwasaidia kishenzi yani. Jamaa wametutoa kimasomaso. Mimi sijatarajia ile game ingeisha vile. Wamecheza mpira wa chini, wametulia, wakapata matokeo ambayo nimeelewa yani. Wangekurupuka tu ile mipira ya juu ambayo tumeizoea zoea, jamaa wangeweza kupoteza ile game yani. Kwa mimi jamaa bana nawapa big hapo, wamecheza mpira mzuri na kule na matumaini watafanya vizuri, wataendelea mbele. Kwa hapa ni kuangalia tu hao wenzetu wa kesho Azam watafanyaje, lakini na ile timu nayo naiamini. Unaona? Hao Waarabu hawatuwezi, wakija kwetu Maarabu hatuwezi. Lazima atatoboa tu.
Umepata funzo gani kwa timu yako bado ya Simba kama shabiki wa Simba?
Mnyama kama mnyama bwana kaka, mnyama yule ile ni next level kaka. Yule jamaa ataenda kufanya kweli ugenini. Japo wengi wanajifanya mnyama kiendaga nje anaharibu, lakini yule jamaa kesho kutwa game atafanya vitu vya studio siamini yani. Alafu akija kwa Mkapa wale ndo machinjio. Ali mwenyewe anamfahamu yule mtu. Vita anamfahamu. Hamna mtu ambaye ametoka pale na matokeo. Achana na hizi game za kirafiki hizi. Kwa jamaa amefanya show ambayo ni ya ukweli na timu yangu ya Simba na imani nayo atafanya show ambayo ni amazing nje ndani. Utaamini kaka. Kwa matokeo atakayofanya Simba utaamini. Kwa bana mimi bana niwapongeze kwanza biashara na imani Azam watakuja kufanya kweli na Simba watakuja kumalizia na show moja ya kibabe. Unaona bana, kwangu ni hayo tu bana kaka.
Je, una maneno gani kwa watani wako ambao wamemaliza mapema, ni klabu bingwa wameondoka mapema sana? Yanga.
Mtani, unajua kaka mpira unadunda, japo ni mtani ule tukiwa kwenye game za ndani. Waka kuna matani fulani ambao wenzetu upande wa pili anakuwa na wauzi, lakini kwenye game ya kimataifa. Yaani unajua jamaa kwanza combination yao ilikuwa haijakaa fresh, ila wana wachezaji wazuri na walicheza mpira mzuri, sema ndio vile tu kwenye mpira dakika 90 ndio zinaamua matokeo, si ndio? Kwa hiyo bahati haikuwa kwao, wamepigwa nje, wamepigwa ndani, lakini mwisho wa siku naamini watajipanga. Msimu ujao wakiweza kufanikiwa kuingia huko tena watafanya tofauti na walivyofanya sasa hivi. Kwa hiyo wasife moyo.